Mahali tulikuwa tumewekwa, tumekaa siku 32. Leo nimekuja hapa kuwapatia shukrani sana Wakenya wote kwa jumla, na hasa vijana wa mtaa huu wanaitwa Wahenga Youth, na pia chama cha CPK na pia Savana, bunge la wananchi. Manake hawa walikuwa watetezi wakali sana wakati tulikuwa tumetekwa nyara na serikali hii, na bila sauti zao, wao kupaza sauti zao, serikali haingepata ile msukumo wa kutuachilia. Nawashukuru pia idara na shirika ya Law Society of Kenya. Nashukuru pia judiciary ambaye kupitia majaji walikaa kidete na akawasukuma mkuu wa serikali Bwana IG aweze kututoa mahali walikuwa wametuweka. Nafurahi sana kusimama hapa siku ya leo tukiomboleza mashujaa wote ambao walikufa wakati huu ya maandamano, wakiongozwa na Rex Maasai ambaye alikuwa wa kwanza kuuawa na serikali. Tunakuja kusema ya kwamba sisi kama Free Kenya Movement tukishirikiana na vyama vingine tutaweza kuwasilisha kesi ambayo itahusisha wale wote walikuwa wameuawa, familia zao, ili tuweze kustaki serikali ya Kenya waweze kulipwa fidia na wapate haki yao, na ndiposa tuweze kukomesha tena mambo ya uuaji kiholela na mambo ya kutekwa nyara hapa Kenya. Leo ni siku ya Mashujaa Day. Tunawakumbuka mababu zetu ambao walipigania taifa letu, tunawakumbuka wale ambao pia walipigania ukombozi wa pili, na leo sisi ambao tunasimama hapa ndipo tunaongoza ukombozi wa tatu wa taifa letu ya Kenya. Manake bado Kenya haiko huru. Kenya bado imetekwa nyara na wachache ambao wameshikilia hatamu ya uongozi na wamekataa kufanya haki kwa wananchi. Kwa hivyo siku ya leo tunawakumbuka hawa viongozi wote, mashujaa wetu wote wakiongozwa na Rex Maasai, na napenda pia kuambia Wakenya tusirudi nyuma, manake nchi yetu bado iko hatarini. Tumeona uongozi upinzani wameungana na serikali, na sasa Kenya hakuna yule ambaye anawakilisha Wakenya kama opposition. Sisi ambaye tuko mbele yenu hapa tunawahakikishia kwamba tuko tayari kuongoza taifa hii ya Kenya na kuileta pia serikali mbadala. Kwa hivyo leo hatutazungumza mengi, ni siku ya ukumbusho, na nafurahi sana kusimama hapa na kuona hii picha ambayo imechorwa kwa ukumbusho. Walikuwa wamenichora kwamba ni kama kwamba nimekufa, manake taifa nzima ilikuwa inajua Bob harudi tena, lakini ni furaha siku ya leo nimerudi hapa, iwe dhihirisho ya kwamba serikali imeshindwa, na kwamba kuambia vijana wetu wasirudi nyuma hadi tupate kile ambacho tulikuwa tunapigania kwenye barabara. People power, People power, Higher power, Higher power, Who are the people?
Higher power. Higher power. People power. People power. We are the people.
Who are the people?
We are the people.
Asante, ningependa kumkaribisha ndugu yangu Comrade Buka Ngesa, CPK Party, aseme jambo pia.
Long live the spirit of our martyrs, long live.
Long live.
Long live the spirit of Rex Maasai, long live.
Long live.